Huduma zote tunazozitoa yako maeneo ambayo yametengwa mahususi kwa ajili ya utalii wa kiikolojia, ecotourism. Maeneo hayo yako takriban 17, yametawanyika karibu nchi nzima, yana vivutio vikubwa, kuna hali ya hewa nzuri, kuna chemchem za maji, kuna viumbe mbalimbali wa aina tofauti, na maeneo haya yamepandishwa hadhi kutoka misitu ya kawaida, misitu ambayo inazalisha maji, inazalisha nishati, inazalisha vifaa vya ujenzi, inazalisha mbao, furniture na miti ya kawaida. Lakini haya maeneo mahususi yana upekee, umuhimu wa kipekee, kwa maana kuna aina nyingi sana ya mimea mbalimbali, na kuna baadhi ya mimea mingine huwezi kuikuta sehemu yote ya dunia, utaikuta sehemu kama hizo, mfano Amani, lakini kuna milima yetu ya Uluguru, kuna Uluguru Nature Reserve, kuna Magamba Nature Reserve na maeneo mengi tu ambayo yako kama 17. Kwa ufupi tunaweza tukayataja. Liko eneo moja linaitwa Amani, Amani Nature Reserve wilaya ya Muheza. Kuna Uluguru Nature Reserve kama nimetangulia kusema liko Morogoro, lakini kuna Kilombero Nature Reserve imepakana mkoa wa Iringa na Morogoro, na kuna Mount Rungwe, kuna eneo la Nilo liko wilaya ya Korogwe na kiasi kidogo Muheza, lakini kuna Udzungwa, kuna Minziro na Mwambesi, Magombera, Ilulu Hills, Rondo, Pindiro, Kalambo, Kalambo Falls, yako maporomoko ya kipekee kabisa kule, lakini pia kuna Chome. Chome iko Same, wilaya ya Same, na iko Magamba kama tulivyotangulia kusema eneo la Lushoto. Maeneo haya yote yamekuwa na utofauti na maeneo mengine ya misitu, kwa sababu tafiti mbalimbali zimefanyika, zimekuja na taarifa ya kuwepo kwa aina nyingi ya mimea tofauti na maeneo mengine, aina nyingi ya wadudu tofauti na maeneo mengine, na aina ya vitu visivyoonekana lakini vinaleta mandhari ambayo ni ya kipekee kabisa, kwa sababu kuna hali ya hewa nzuri. Maeneo haya tunasema kwamba yana utofauti na mbuga zingine za wanyama kwa sababu utalii wa kiikolojia ni utalii ambao hauwezi ukafananishwa na maeneo mengine ambayo ya wanyama wakubwa au wanyama wengi. Hapa unaweza ukakutana na vipepeo, unaweza ukakutana na ndege wa aina mbalimbali, na kuna utulivu wa hali ya juu, na hali ya hewa za sehemu hizi ni tofauti na ukanda wa chini. Ni maeneo ambayo yamekuwa na unyevunyevu, yana ubaridi na hali ya hewa ambayo si ya joto. Kwa hiyo ni maeneo ambayo kwa kweli watu wengi hawajayafahamu, lakini pindi watakapokuja kuwa wanayafahamu haya, wanaweza wakaona kwamba ni kitu cha ajabu kabisa ukilinganisha na maeneo mengine ya utalii. Kwa ufupi niseme kwamba tunayo maeneo haya lakini bado haijapata kutangazwa, na nafikiri fursa hii tuitumie kwamba kuona kwamba maeneo haya yanatangazwa na yanafahamika na watu wa Tanzania ndani na nje wanayafika maeneo kwa ajili ya utalii.